Game yake uwanjani, achana na sio wale wachezaji ambao ni mafundi sana.
Mm. Mm.
Unajua kuna wachezaji ukiwaangalia Max, si Albert Kagwanda, jinsi wanavyotoka na mpira inavutia machoni. Lakini Mudathir hana hivyo vitu. Sio mchezaji ambaye ni mzuri sana, hata ana body feinting, ana uwezo wa kutembea na mpira, labda technicality ni mzuri sana, lakini Mudathir ni mchezaji muhimu sana kimbinu kwa upande wa Yanga. Na ndio maana mara nyingi watu waga hawamuweki first 11, lakini ligi ikianza yupo.
Mm. Yupo.
Nafikiri Mudathir anacho waofa Yanga ni ile energy.
Mm.
Yaani tunacheza labda na mtu ambaye Yanga wanacheza bila namba 6 halisia. Hata kabla ya Duke alikuwa ni Khalid Aucho. Huwezi ukacheza bila namba 6 halisia alafu kiungo wako namba 8 asiwe mzuri kudestroy mashambulizi ya wapinzani.
Max anaweza hiyo shughuli.
Hajafika level ya Mudathir. Yaani ndo maana Max anaweza kaa na work rate kubwa sana, ana cover eneo, ana place, lakini Mudathir ni pressing machine kuliko Max. Yaani Mudathir ana place kweli kweli. Mimi naona Hussein Zakuani kama Azizi akiwa fiti kabisa, Hussein ataenda out, afu
Mm.
Alafu
Max ataenda pembeni.
sasa Max akitokea pembeni kuna namna ambavyo huwa ubora wake unapungua.
Max mwanzoni anakuja Yanga anacheza wide.
Lakini angalia anachokiofa sasa hivi kwenye timu.
Sasa hivi imetokea anacheza ndani kwa sababu Yanga hawana namba 10. Na sio sasa hivi, tangia msimu uliopita baada ya kuondoka Mamadou Doumbia, Max kuna time akawa anatumika kwenye kiungo. Kwa sababu, yani inatokana ni kwa sababu ila mfano Azizi akiwa fit, Mudathir yuko fit, Hussein Zakuani ni ngumu kuanza kwenye ile timu kwa sababu pia ni ngumu kumweka Max nje.
Unajua Zakuani unamtoa kama mbuzi wa kafara, lakini ukiangalia Zakuani shughuli anayoifanya, unajua kwanza ni mzuri sana kwenye 1v1.
Na kuelewa vizuri.
Ni mwepesi, ana kasi, anatengeneza, anaweza, yani ile distance ya kutoka kwenye eneo lake kufika kwenye box la mpinzani hachukui muda mwingi.
Yani na kuelewa
Yani ni muda wote ni mtu ambaye anaweza kuprogress na mpira, anatembea vizuri na mpira, ana kasi, so sioni kama kocha anaweza akasacrifice kumweka.
sasa iko hivi. Kwa jinsi Yanga wanavyocheza sasa hivi, Yanga si wanafanya pressing kuanzia juu. Unahitaji uwe na watu ambao wata press. Ukishakuwa una Azizi kwenye kiungo, alafu una Mudathir, it means hapo umepunguza. Azizi sio mzuri kwenye press kuanzia juu.
Mm. Mm.
Azizi mara nyingi ni mzuri akiwa na, yani hiyo ni kawaida. Azizi bila ya mpira sio mchezaji bora sana. Ila Azizi ni mchezaji bora akishakuwa na mpira mguuni. Kwa hiyo kwa jinsi Yanga wanavyocheza, wana press kuanzia juu. Lazima uwe na pressing machine. Na Mudathir ni mmoja huyo mtu ambaye ana press sana kwa
Sasa
Ndo pressing machine Mudathiri mwenyewe.
upande. Ya, mmoja wapo ya mtu ambaye ana press. Sio sasa hivi tu wanavyocheza hivi. Ukishakuwa mfano na mtu kama Mudathir, unajua Mudathir ana majukumu mengi sana. Timu ikiwa haina mpira, mfano kuna kipindi alikuwa anatumika na alikuwa anacheza akitumika kama namba 8. Bila ya mpira atampunguzia eneo namba 6 wake eneo la kucheza. Kuna kipindi alikuwa anacheza na Khalid Aucho. Ujue Aucho hana uwezo wa kucover eneo kubwa la kiwanja. Utahitaji mtu ambaye atampunguzia eneo la kucheza kwa sababu ule uwanja ni mpana hivi. Takriban mita 60, mita 50. Kwa hiyo Aucho jinsi anavyo, hata ukimuona anavyokimbia ni kama ana jogging uwanjani. Unahitaji mtu ambaye timu ikiwa haina mpira, rudi uje umsaidie majukumu ya Aucho.
Sasa hayo majukumu.
Timu, ngoja nimalize sasa. Timu ikiwa na mpira lazima ukampunguzie pia eneo la kucheza namba 10 wako. Sio namba 10 tu, alichokuwa anakifanya Mudathir, alikuwa anaingia mpaka kwenye penalty box. Ndio maana game ya Mudathir na magoli.
Unajua silaha kubwa ambayo Yanga wako nayo sasa hivi, kama wanacheza na ile timu ambayo haiwaulizi maswali, haishambulii mara kwa mara, hayo majukumu unayoyasema wewe ya kupress kwamba anatakiwa yafanye Mudathir yao kwasi anaweza kufanya kwa sababu
Uliiona mechi ya nani ya Namungo?
ya
First half uliangalia bila Mudathir.
sasa ile mechi issue sio kutokuwa na Mudathir. Pale alikuwa anacheza, alianza Casemiro ile mechi. Na Casemiro sio pasa mzuri, sio mtu ambaye ni mzuri tu kwenye kukaba, yani ana uhakika wa kufanya zile kuchukua mpira kwenye bato yuko vizuri, lakini kupandisha timu kwenye namna ya mashambulizi, kuanzisha mashambulizi sio mzuri sana, labda kutokana na kukosa experience, ni mechi za mwanzoni alafu timu kubwa ndo amekuja, tunaweza tukamuelewa katika namna hiyo. Lakini Huwezi ukasema kwamba Yanga inakosa mtu wa kupress kama wanakutana na timu ambayo haishambulii.
Sio nimesema wanakosa. Mudathir ni moja ya pressing machine ya Yanga.
Unavyosema kwamba bila Mudathir akiingia Azizi, Yanga itapunguza huo uwezo wa kupress. Yao wanamuita Yao Kouassi akiwa
Sasa Yao hawezi akaenda, watu wanao press mwanzo tunaanza kupress nyuma, wakina Yao wanakuja kama backup. Lazima uwe na watu ambao wataanzisha pressing.
Ndio maana nakwambia.
Yao huwezi ukamweka aende mbele aanze kupress.
Ndio maana yani ninachokizungumzia kwamba kama Yanga haishambuliwi, Yanga ukiangalia mfumo anaotumia kocha sasa hivi Yanga kwamba hawakuruhusu wewe kuja kwenye zoni yao, wanakuwa wanakuplace, wanakukabia huko huko. Kwa hiyo Yao atakuwa anaongezeka kabla timu haijahama kutoka, yani kwa sababu timu nyingi sasa hivi naona wanafanya kama fashion. Timu hata kama haina uwezo wa kuanzisha mashambulizi nyuma, wanataka waanzie nyuma. Kwa hiyo unaona hata JKT wanafanya hivyo. Chalamanda anaanza na mabeki wake, anaanza na kina Wahabi, makosa yanatokea huko. Kwa hiyo sasa Yanga wanachokifanya wanakuplace huko huko kwenye eneo lako, hawakuruhusu kuja kwenye eneo lako.
Ndo mpaka uwe na hao watu wa kupress.
Ndo hapo kina Maxi ana press.
Mmoja wapo ni Mudathir.
Hata Azizi ataingia tu kwenye mfumo wa kupress.
Na sisi
Ndio maana kocha akasema kwamba hata Azizi agombanie namba. Kwa hiyo itabidi aendane na falsafa tu ya kocha anavyotaka. Ata press.
mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanakitamani. Tunaweza tukasema sasa Shalulile amejipata kwenye Yanga.
Shalulile kwenye Yanga alijipata toka zamani. Kwa jicho la kiufundi Shalulile toka amefika kwenye Yanga alikuwa amejipata, kwa sababu ukiangalia aina yake ya uchezaji ni aina ambayo imekuwa ikivuruga sana backline ya timu nyingi ambazo zinakutana na Yanga. Lakini pia Shalulile alikuwa amecheza mechi mbili tu, alafu kwenye hizo mechi mbili alikuwa na goli moja. Sasa mimi nashindwa kuelewa watu ambao wanaona kama Shalulile alikuwa hajapata momentum. Si walikuwa wanaamini kwamba Shalulile anapocheza anatakiwa acheze ashinde magoli matatu kila mechi. Bado namba zake zilikuwa zinambeba, mechi mbili goli moja kwa striker ni namba nzuri tu. Sasa hivi ana mechi tatu magoli mawili, namba nzuri, wastani wa yani kwenye mechi tatu mechi moja tu ambayo ameondoka bila goli, na performance yake ilikuwa inaonekana. Shalulile sio yule striker ambaye unakuwa na wasiwasi naye, kwa sababu hata anavoshika mpira unaona kabisa kwamba huyu anashindwa kuscore kutokana tu na mazingira ya jinsi anavyokabwa, kutokana na mazingira ya mipira anayowekewa na vitu kama hivyo, kutokufahamiana labda na wachezaji wenzake, wachezaji wenzake hawajui mikimbio yake kwamba tukimwekea upande upi anakuwa ni bora zaidi. Ndio vitu tu ambavyo vilikuwa vinaleta changamoto. Lakini kusema labda kwa vile kafunga juzi ndo kajipata, Shalulile alikuwa ni ana mchango mkubwa. Mimi nabaki na kauli yangu kwamba hata mechi ambazo zimepita Shalulile amecheza hajafunga, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa anafanyiwa tight marking, watu wana concentrate naye, nafasi zinazobaki ndo
Wapinzani inaonekana solution imekosekana. So mi naona nje ya mbinu tu za mwalimu, Yanga ni wana uimara mkubwa sana kwenye press. Wana press sana. Kwa hiyo ukisha press inamfanya mpinzani atalazimika kupiga mipira mirefu tu.
Ndicho.
Na always ukipiga mipira mirefu mara nyingi mipira mirefu inakuwa ni 50-50, 50-50.
Lazima upoteze.
Na Young Africans wana mabeki wakati ambao hewani ni warefu. Kwa hiyo always wataiwini tu. Na second ball mara nyingi ndo unamkuta Duke Abuya yuko mbele yao. Kwa hiyo second ball wanazichukua tena wanarudi kwenye umiliki wa mpira. So pia ukitoa labda kitu kama hicho hapo, nafikiri pia kwa sababu unaweza ukawa sawa, mpango kazi wa aina ya madaraja ya wachezaji wa Yanga pia ni moja ya factor kubwa sana. Yaani hata kabla ya mbinu, kwa sababu wachezaji, yani mfano anachokifanya mtu kama Albert Kagwanda, ile sio kochi.
Ala.
Mwalimu amfundishi Kagwanda kucheza vile.
Yeah. Juhudi binafsi hizo.
Duke Abuya yani mchezaji binafsi. Kwa hiyo mimi nafikiri ukitoa si mbinu nini, wachezaji wenyewe jinsi wanavyokimbia, intensity. Kwa sababu hata kocha kama utakuwa na mbinu zako sahihi kabisa, alafu wachezaji hawakimbii uwanjani, hawashindi vita zao, mchezaji labda kwenye mipira ya kuwania ya juu anashindwa kuwini battle, mipira ya chini anashindwa kuwini battle, labda pasi ya mita 10, mita 5, mchezaji anashindwa kupiga pasi ya mita 5. Nafikiri hata ukiwa na mbinu bora kiasi gani huwezi ukafanikiwa.
So kabla hata ya coaching, nafikiri wachezaji wenyewe wanajitoa sana uwanjani, ya mtu mmoja mmoja.
Binafsi mtu mmoja mmoja. Jerry, JKT wapi walikwama?
Na
Walitepeta eneo lipi? Hata moja. Eka kwenye mic vizuri.
JKT wamekutana na Yanga ambayo kama alivyosema Alpha, Yanga ina presi. Yanga haimruhusu mpinzani kukaa na mpira kwa muda mrefu, na ni kitu ambacho kinasumbua timu nyingi ambazo zinakutana na Yanga, kwa sababu Yanga hawakupi nafasi ya wewe kucheza mpira. Yaani hata kama unawapokonya mpira, wanakufanyia high pressing ndani ya muda huo ukosee, wa retain possession. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya vitu ambavyo wapinzani wanakosa majibu. Lakini mimi nitapenda kwenda against kidogo. Unajua Yanga kwa vile imekuwa ikishinda, watu hawawezi kuanalyze ni wapi Yanga ina makosa. Yeah, kuna mistake ambazo Yanga wamekuwa wakizifanya na Yanga pia iko na weakness, lakini kutokana na daraja la opponent ambao Yanga anakutana nao, anawabiti kwenye quality, anawa outnumber kipindi anatengeneza mashambulizi, wale wapinzani wanashindwa kumwadhibu Yanga kutokana na makosa anayoyafanya. Lakini Yanga kuna mistake ambazo anazifanya, Yanga kuna weakness ambazo wako nazo. Nitaanza na upande wa backline, weakness ambazo ziko upande wa backline. Yanga hususan mabeki wale wakati, specifically Bakari Nondo, ni mzito kufanya anticipation kwenye matukio, sio mtu ambaye ananusa hatari. Nasema hivyo kwa sababu tumeangalia mechi.